Kwa nini tusiruhusu kwamba watoto wasome Jumatatu, wasome watoto grupu hili, wengine waende Jumanne, hao wengine waende Jumatano? Litakuwa kosa? Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama tutakataa, sikatai, hakuna neno, lakini viwanja tunavyo. Lakini ile Jumamosi na Jumapili si watoto wanakaa nyumbani, akili huwa inafyatuka wakienda Jumatatu. Walipoteza masomo. Lakini mheshimiwa, tutaweza Mheshimiwa Mwenyekiti kujenga shule kila siku? Miaka 64 ya uhuru tunajengaga shule. Hata wazee kule vijijini ukifika wanakuambia, sisi mambo ya shule tumechoka. Nyie hamna hadithi nyingine mpya, ni ujenzi wa shule kutwa nzima. Kwa nini watu wasisome Jumatatu wakasoma wengine, Jumanne wakasoma hao wengine, hao wakaenda tena Jumatano? Litakuwa kosa gani? Mheshimiwa Mwenyekiti?
Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatoka
Taarifa hapa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji mzee wetu makini sana ambaye ni think tank ya taifa kwamba hoja anayoizungumza ni hoja ambayo inawezekana katika fikra mpya, kwamba hata kutumia miundombinu ya shule moja kufanyika kama shule mbili au tatu inawezekana. Wanafunzi hawa wanaingia asubuhi, wanatoka mchana, wengine wanaingia saa 8 wanatoka saa 12 jioni. Vyoo vile vile, madarasa yale yale, lakini wanaobadilishana ni wanafunzi. Kulikoni kuendelea kujenga shule na kujenga shule? Na mimi nakubaliana kweli, mwisho miji yote tutatapakaza shule tupu. Asante sana.
Ya, naiunga mkono.
Mheshimiwa Kishimba, unaipokea hiyo taarifa ya Mheshimiwa Kilumbe?
Naipokea kwa mikono sita, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kufikiri. Kama tutakataa kufikiri, tutakuwa watumwa wa dunia. Dunia itakuwa ngumu mno kuishi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama tunakataa, tulipata ugonjwa wa korona hapa, tulifunga mwaka mmoja shule. Je, mlipata matatizo yoyote baada ya watoto kurudi? Mlipata wameferi? Kama waliferi mtuambie, kama hawakuferi tuendeni na utaratibu huu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wa Kiislamu wanasoma masaa mawili au saa moja tu Kiarabu au Qurani, wanasoma Qurani saa moja, lakini wanakariri Qurani, tunaona kwenye mashindano. Atashindwaje mtu kuelewa kusoma? Utaratibu huu tunaotumia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni utaratibu wa Ulaya kwa ajili ya kuwekesha. Ilikuwa ni sehemu ya kuwekesha watoto, ndio maana wanawekesha Jumatatu mpaka Ijumaa, bwana na bibi wako kazini. Sasa sisi tukifuata ni utaratibu hilo hilo tutafilisika na tutakuwa tu watumwa. Kila ukifika kazi yako ni kujenga shule. Miaka 10 ya utawala wote tunajengaga shule tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanaweza kusoma usiku wasome. Tatizo ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sababu yote ya kuanza kuchelewa kufikiri. Juzi hapa kama sikosei, kwenye shule ya chuo cha Kariuki cha UNES cha udaktari Kariuki, amefaulu msichana ambaye amemaliza udaktari, amesoma form 1 mpaka form 4 kwa miezi 6, na wote tumemuona, na amekwenda form 5 na 6 mwaka mmoja, na amegraduate udaktari miaka 4. Je, haliwezi kuwa wazo? Yani hatuwezi kukopi kwenye swala kama hilo tukaanza kwenda mbele ili kupoteza kuendelea kusevu huo muda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa